Baada ya wandani wa Kalonzo Musyoka kuweka wazi kuwa wangejiondoa kwenye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance kama Kalonzo Musyoka hangeteuliwa kama mgombea mwenza wa Raila Odinga. Sasa ni wazi kuwa ndoa ya Kalonzo na Raila Odinga imefika kikomo.
Although the eminent persons have done their work, the final decision has actually been taken by the candidate himself, the Honorable Raila Odinga, his own decision, which I respect. And I wish him and his running mate, our sister Martha Karua, well. But I also made it very clear that if I know my country, if I know our country well, that decision will meet with overwhelming opposition. And therefore, we have agreed to go our separate ways and compare notes as we move.
Kulingana na Kalonzo, haya yote yalisababishwa na kutoelewana na Raila kuhusu ni nani kati yake na Martha Karua aliye na nafasi bora ya kuwa mgombea mwenza wake.
My brother Raila knows I'm naming my running mate. In fact, from Mombasa, he came home to try to convince me to accept his choice of our sister Martha Karua. We did not agree, and I said, let's sleep over it. We slept over it, and last night we are at it. We did not again agree, so this is why we agreed that you will name Martha and I will name my running mate today.
Kukosekana kwa maelewano kumesababisha Kalonzo Musyoka kumteua Andrew Ole Sunkuli kama mgombea mwenza wake chini ya muungano wa OKA ila chama cha Wiper.
I am pleased to introduce my brother Andrew Leteipa Sunkuli.
Aha, wapi makofi?
Kwa upande wake, Andrew Ole Sunkuli mwenye umri wa miaka 59 amempongeza Kalonzo kwa kumteua na kumhakikishia kuwa watafanya kazi pamoja na kumzolea kura za jamii ya Maa.
I accept this nomination on their behalf. And if Wiper had never wiped anything else in its life, it's going to wipe the pastoralists.
Kalonzo aidha amemlaumu Raila Odinga kwa kile anasema kumekuwepo na siasa za kutoaminiana na kusisitiza ijapokuwa ni muungano huo wa Azimio angemteua kinara wa KANU Gideon Moi kama mgombea mwenza wake.
And I'm saying what I'm just said here is in absolute good faith. In fact, the terms of engagement under this Grand Coalition agreement is based on utmost good faith. And where there is no good faith, then you can't do business. And some of us have suffered the consequences of bad faith for far too long. I mean, for how long do people expect one Stephen Kalonzo Musyoka to be the one always to sacrifice, always to sacrifice? And then after sacrificing, they mess up the country.